Mkurugenzi mkuu idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ametoa muda wa miezi 2 kwa wamiliki wa machapisho mbalimbali ikiwemo magazeti na majarida yote nchini kuwa na leseni. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amesema utaratibu huo ni kukidhi matakwa ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambapo ikifika Oktoba 15 mwaka huu watafungia machapisho yasiyokuwa na leseni.
Majarida, sasa sijui Kiswahili cha newsletters, maana kuna journals, kuna magazines, kuna newsletters, lakini yale machapisho yote kwa maana ya magazeti na majarida mbalimbali kuanzia leo yanapaswa kusajiliwa upya kwa wale ambao wapo kwenye orodha ya sasa kwa mfumo huo wa utoaji wa leseni. Na utoaji huo wa leseni utaanza sasa kwa maana ya leo katika ofisi ya idara ya habari hapa Dar es Salaam, na wengi mnafahamu pia tumeshafungua idara ya habari Dodoma. Kwa hiyo pia ofisi yetu ya Dodoma kuanzia leo itaanza kutoa huduma hiyo, na tumetoa mpaka tarehe 15 Oktoba kwa magazeti yote kuhakikisha kwamba wanakuja kusajiliwa upya kwa mfumo huo wa leseni ili waweze kuchapisha machapisho yao. Baada ya Oktoba 15 mwaka huu haitaruhusiwa tena kuchapisha gazeti au jarida bila usajili. Na sheria, kwa sababu wengi mnaisoma soma, someni, ukichapisha chapisho lolote bila kuwa limesajiliwa au lina hiyo leseni utakuwa unatenda kosa la jinai. Kwa hiyo mtufikishie hiyo taarifa kwamba milango yetu iko wazi kuanzia leo kwa wale wa zamani, lakini vile vile kwa Watanzania wengi pia walikuwa wamepata shida kwa maana kwamba wameshindwa kusajili magazeti yao na majarida. Sasa kwa wale ambao ni wapya pia tunatoa taarifa kwamba rasmi kuanzia leo wanaruhusiwa kusajili majarida yao na magazeti yao. Tulisitisha kipindi fulani tukisema kwamba tunasubiria mfumo mpya ili tuweze kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo kwa wazamani mwisho ni tarehe 15 Oktoba, lakini kwa wale wapya hiyo sasa ni kadri mtu anavyoona, ana uwezo, amepata muda, kwa wakati wote itakuwa wazi.
Aidha, Dr. Abbas amesema kuwa utaratibu huu mpya wa utafutaji leseni unafuata mfumo wa awali wa utoaji hati za usajili wa magazeti na majarida uliokuwa ukitumika kwa mujibu wa sheria ya magazeti ya mwaka 1976.